Na miaka takriban 50 tangu shujaa wa uhuru Kung'u Karumba atoweke nchini Uganda, sasa wanaharakati wawili wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo wamepotea katika mazingira yanayofanana kwa kiasi kikubwa. Wakati familia zao zikiendelea kusubiri majibu, maswali yanaibuka tena kuhusu historia ndefu na yenye maumivu ya Wakenya waliotekwa au kuuawa mpakani mwa Uganda. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a anaangazia simulizi ambayo inaonekana kujirudia tena na tena.
Safari yao ilianza kama ya mshikamano wa kisiasa. Wanaharakati wawili vijana wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, walienda Kampala kuhudhuria mkutano wa upinzani. Lakini tarehe 1 Oktoba, mashahidi wanasema walivamiwa na wanaume wenye silaha waliovaa kiraia na kulazimishwa kuingia kwenye magari yasiyo na namba za usajili. Wiki zikapita, kimya kikatawala, simu zao zimezima. Vyombo vya usalama vya Uganda vimekanusha kuwashikilia,
I am not briefed by police that they have them in our custody.
na familia zao sasa zimeanza kupoteza matumaini. Ni kilio kilichofanana na kilichosikika miaka mingi iliyopita mwaka 1974 wakati Kung'u Karumba, mmoja wa mashujaa wa uhuru wa Kenya, walipotoweka nchini Uganda. Karumba ambaye alikuwa miongoni mwa kundi la Kapenguria 6 alikwenda Uganda kudai deni lake, lakini safari yake haikupata mwisho mzuri, kwani hakurudi tena. Ripoti za ujasusi zilidai aliuawa na jeshi na mwili wake haujawahi kupatikana. Mwaka mmoja kabla ya hapo, mwaka 1973, Okech Amara, Mkenya aliyefanya kazi na shirika la reli la Afrika Mashariki, aliripotiwa kutoweka nchini Uganda. Baadaye, rekodi za Marekani zilionyesha aliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Na mwaka 1976, mwanafunzi wa sheria kutoka Kenya Esther Chesire alitoweka katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Mashahidi wanasema alichukuliwa na maafisa wa usalama wa Uganda wakati akisubiri ndege yake kurejea Nairobi. Serikali ya Uganda ilidai aliondoka kwa hiari yake, lakini familia yake haikumuona tena. Na miaka ya Kenya 150 kabla hata Amin hajawa rais, msichana wa Nyeri aitwaye Wamoi wa Murage aliondoka naye Uganda baada ya uhusiano wa kimapenzi. Tangu siku hiyo familia yake haikumuona tena. Alipokuwa madarakani walitafuta sura yake katika mikutano yake mikubwa bila mafanikio. Nyakati tofauti, sura tofauti, lakini maswali ni yale yale: waliko, kwa nini na kwa mkono wa nani? Huko Kampala na Nairobi, serikali zote kuu zimeendelea kukaa kimya.
There is no way two Kenyans can disappear while in Uganda and the government of Kenya, which is paid by taxpayers to ensure the safety and well-being of Kenyans, remains silent.
Familia za Njagi na Oyoo zinasema ukimya huu ni kama ushiriki wa makusudi, mwangu ya kihistoria unaendelea kusikika. Wanasema wanasubiri simu ambazo huenda hazitapigwa kamwe. Kutoka Kung'u Karumba mwaka 1977 hadi Bob Njagi na Nicholas Oyoo, leo wana wa Kenya wanaendelea kupotea mpakani mwa Uganda. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na kampuni ya The Standard Media Group imesherehekea kuadhimisha